Hapa katika shule ya msingi ya Kiboro eneo la Mathare, familia zinazoishi mitaani zilifika angalau kupata tonge.
So leo ilikuwa ni chapati challenge tukifanya mambo ya modeling. So tuna watu wana model ambao pia tunakama hapa kushow up case tu sahi sahi, na pia tuone venye tunaweza change zile vitu ziko kwa hii mtaa.
Madhumuni ya hafla hii ikiwa ni kuwaleta pamoja familia hizi ili wajihisi wanathamaniwa, ikizingatiwa kuwa wao hutengwa sana katika jamii.
Kwa street si kutaka na si msee making choice, ni situation. Na msee akifika hapa kwa life ya street inakuwa ni mambo mawili, kusurvive ama kudie, because unapata like sasa hivi venye wasi wanachapwa kwa mabase, kushikwa, si ndio? Unapata utashikwa na uwekelewa ngori hakuna na uende nayo, na unapata msee wasi wanazamishwa nazo.
Watu mashuhuri na magwiji katika sanaa tofauti pia walijumuika nao na kuwapa ushauri nasaha wajiepushe na uraibu na wajitose kwenye sanaa ili kuimarisha vipaji vyao.
Today we have come here so that you can feed the street children. I just feel nice.
We have a competition for making chapatis for the street children.
We have done a chapati challenge because we want to feed the street children. I feel good because God said we should help each other.
Just feel happy because we came, we cooked.
Mara nyingi jamii imekuwa ikiwasawiri kama watu wasio na bahati ya kuendeleza maisha yao kama binadamu. Hata hivyo, kuna wale maisha yaliwaendea fyongo na kujipata hapa wasijue ni nani wa kumlilia.
Kuna msee anatoka kwa nyumba anachapa gwanda kama safara, anakamwa na iba, mwenye atapatikana na ngori ni nani? Safara. Ni yule amelala pale. So unapata wale mapolisi wenye wanajua masafara wanalala hii route, hata watakuja tu na gari, nyinyi ndio mnaharibu. Anakosa kushika ule msee mwenye amekamwa hapo, ametoka kutoka kwenye ametoka, anakamwa anashika ule msee ako pale. Kupelekwa pale, ule msee kenye ataandikiwa ni kitu hata hajui ni nini.
Kando na kukosa malazi na kudharauliwa na jamii, masaibu wanayoyapitia yanawafisha moyo.
My mom died and my father married another woman, my stepmother. Now she chased me away. I'm from Buruburu. Now I came to Mathare because I used to work in 8th Street in Box Box. Yes. So I went to school to Nairobi University, Kenya Science Campus, Ngong Road, next to Meteorological Department.
Robbie Omondi, K24.